Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali. Jambo la msingi ni kusubscribe, like, share na kutana na notification ili uweze kupata matukio mbalimbali yanayoendelea kurushwa kutoka katika chaneli hii. This time tuko na Mama Salama hapa. Nadhani tumekwisha kuona bwana Mama Salama design kama ameweza kugombana na udugu wake wa zamani ambaye ni hasimu wake wa sasa, Mama Hasani huyu. Na chanzo ni Mama Hasani kamfuata, lakini hatujui chanzo cha ndani kabisa ni kipi. Tumemfuata mwenyewe aweze kutuambia hapa. Mama Salama, habari?
Safi.
Mama Salama, vipi lakini mambo yanakwendaje?
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Maisha?
Yanaenda heri tu.
Okay, sawa sawa. Mama Salama bwana, tumeona bwana ukigombana hapa na Mama Hasani, shida imekuwa ni nini?
Yaani sio nikigombana.
Hebu tuelekeze kidogo eh.
Nyinyi wenyewe ndo kawapigia simu mkaja. Si unaelewa?
Yes.
Sasa mimi najiuliza, yule mama ni kitu gani anachonifuatia fuatia?
Ndio.
Ana hila gani na mimi? Sasa mimi sina shobo naye. Alafu sio yeye tu, sina shobo na wachawi sasa hivi wote.
Yes.
Itafikia sehemu kwanza nitakaa nao mbali, kwa sababu wananichosha na mazila yao.
Okay, sawa sawa.
Mimi nina familia na kuna saa nafanya majukumu ya familia yangu. Kama msichokijua, tangia asubuhi leo mwanangu ana homa, tangia jana ana homa.
Ndio, ndio.
Sasa mwanangu mimi saizi natakiwa ni muda wake wa kumwangalia, sio kuja kugombana na mambo ya kipumbavu kama yale.
No, okay, sawa.
Wao kila siku wewe unasema yule mdada mimi ndo nimeenda kumchukua, nimemleta kwangu kimazingara. Yeye anachopaniki kitu gani?
I say.
Wewe mpaka hapo unaelewa? Anachopaniki yeye kitu gani? Unasema yule mdada mimi ndo nimemleta kwangu kimazingara. Wewe nakuona povu linamtoka, sijui unaniingilia kwenye anga zangu. Ana anga gani? Anamiliki anga yule? Anga inamilikiwa na mwanadamu na Mungu.
Namilikiwa na Mungu.
Sasa yeye anamiliki anga yule. Ona wachawi wanavyojua kujitawalisha dunia. Maana yule anataka kujitawalisha dunia. Hana anga, hana anasema anamilikiwa kwenye anga lake.
Okay, sawa sawa.
Yaani kiukweli inafikia sehemu wananichosha na mambo yao. Ndio maana sasa nikamwambia chukueni location ya nyumba ninayokaa, alafu niambie hata mtu anapokufanya anakuja kukuloga, anakulogea nini?
Kwa kweli.
Eh? Sina lolote, mimi nipo kama maamuma, sina mbele sina nyuma. Maisha yangu yenyewe kipengele. Leo mtu anakuja kutwa kucha ni wao tu. Ndio maana imefikia kifikia sehemu mtaa pia nitauhama kwa ajili yao, wamenichosha.
I say, pole sana. Naona leo unaongea kwa uchungu sana Mama Salama.
Maana wananichosha kila siku mimi tu. Kila siku dhahma. Haya, mchawi nimemkuta nyumbani kwangu. Kafanya vimbwanga vyake, mwisho wa picha nilivyombana pale alikuwa anasemaje?
Ametumwa na watu watatu.
Nimetumwa. Mtu aliotumwa anachukuliwa kimazingira kuja kubadilishwa maneno.
Hapana.
Wewe unaelewa mpaka hapo?
Hapo nakuelewa.
Ila wasichokijua, haya mambo yanaenda lakini yana mwisho. Mwisho wa mwenzao ameuona. Sasa hivi ameamua bora kabisa aingie kwenye movie. Ule ndo mwisho wake sasa. Watakapoelekea na wao wataingia sijui Kaole, sijui wataingia kikundi gani, maana sasa hivi itapotoka hapa inaingia kwenye sanaa sasa. Hapo ndo mwisho wa mambo yote.
Kwamba yule kaingia kwenye movie mambo yamekuwa magumu zaidi.
Mambo andazi limekuwa gumu. Ushanyolewa nywele, hela zake kwa anazipata kichawi. Unafanyaje kama sio kuingia kwenye movie?
Kwa sasa hivi ameingia kule ili yale yote aliyokuwa anayafanya akajifanye kama anaigiza, lakini kumbe ni uhalisia wake wa zamani.
Ehe, sasa wasichokijua atajikuta mambo mengine anaendelea kuyafanya akiwa vile vile kwenye maigizo yake. Wao waone anaigiza, kumbe mwenzao amemaanisha.
Okay.
Na wasikitikia sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unajua Mama Salama, sijawahi kukushuhudia ukiwa na hasira kali kama za leo. Design kama unamtoa mtu alafu tumeona ulikuwa ukifua nguo, ile beseni la kufulia nguo unamrushia. Shida nini?
Kinachonichosha kama nilivyokueleza mwanzo, mwanangu hayuko vizuri. Kwa hiyo pale ninapokaa nawaza mambo yangu. Ndio yani nimejikuta nafua nguo zile katapikia, ndio nafua.
Ndio, ndio.
Yeye kaja tu unaniingilia kwenye anga zangu. Anga zake zipi? Zinazohusiana na nini? Kwa sababu yule binti nimemkuta kwangu analoga. Wewe unasema mimi nakuingilia kwenye anga zako. Kivipi? Yaani unajua mimi mwenyewe amenishangaza bado. Ila mimi kabisa itapofikia hapa baadaye hukuonyesha unyonge itakuwa ni mambo ya ajabu.
Yeah.
Baadaye na mimi nataka nimfuate kwake akanieleze kiundani. Kama nilivyokuwa namfuata Mama Hadija, uoga sinaga jamani. Naenda baadaye kwake akanieleze hizo anga ninazomuingilia mimi ni anga za sampuli gani na ni anga gani.
Ni kweli, maana hatujawahi kwenda kwa Mama Hasani, hatukufahamu kiujumla. Mara nyingi tu tumekuja kumuona akija kwako, mara akiwa kwa Mama Hadija.
Ni kipindi kile cha Freemason ndio mlienda.
Lakini hatujamuona kwake pale kwenyewe. Anakuwa anaishi kwa watu watu, mara amejificha huku, mara akiwepo sehemu kwenye chumba tu.
Sasa kipindi kile si mambo ya Freemason.
Ase.
Sasa hili ambalo limetokea na Mama Sani tayari amekwisha kufanya ugomvi huo, ameondoka. Unaweka ulinzi gani hapa? Maana the way alivyoondoka sidhani kama ameondoka kwa heri, kaondoka kwa shari.
Sina ulinzi. Atajijua mwenyewe. Sina ulinzi, sina nini. Ila baadaye nitamwachia mtu mwanangu na nitaenda huko kupambana naye. Na sio kupambana naye kiugomvi. Nataka anielekeze hizo anga nazoona mimi namuingilia ni anga gani?
Okay. Kwa shida hapa ni anga ambazo anasema wewe unamuingilia, lakini anavyodai yeye ni anga.
Mpaka kuja kufanya fujo nyumbani kwangu.
Tunavyomjua Mama Sani ni mchawi, huenda anasema anga za kichawi wewe ndizo unazomuingilia.
Sasa mimi yule mtoto alipokuja kuloga nilimtuma jamani.
Hapana.
Nilimleta mimi.
Hapana.
Si nilimkuta kwangu. Nikawapigia simu na kweli mkaja nanyi hamkumkuta.
Tulimkuta.
Hamkumchukua video. Haya, mimi namchukuaje mtu ambaye nimemtoa kwao, nimlete mpaka hapa afu nimwambie aseme ametumwa?
Tulimchukua.
Wewe unaelewa? Yeye mwenyewe hata alipoona mimi nimesimama kwa mbele alishtuka. Uongo kweli?
Huenda labda alikuwa anakatisha tu kwako ukaamua kumgandisha.
Hapana, sio kweli. Mlivyokuja hamkuchukua video anamwaga dawa.
Tulichukua.
Sasa iweje mimi akatishe kwangu nimgandishe? Akatishe tu nimgandishe. Mbona sijamgandisha?
Aise, mambo bwana ni mengi alafu yanatushinda kuyafanyia uamuzi. Okay, tuachane na hiyo. Yule binti sasa ambaye alikuwa akimwaga mwaga madawa hapa ambaye ndiye amesababisha huu ugomvi. Umepata kuongea naye siku mbili tatu hizi toka tukio hilo litokee?
Sijapata kwa sababu sina muda kwa sasa.
Una muda. Na mawasiliano yake unayo labda?
Manini?
Namba zake mawasiliano.
Hapana, hapana.
Sisi tuna namba zake, tunaweza tukakupa umpigie.
Nifanye naye nini?
Ufanye naye tu mawasiliano.
Niongee naye nini?
Mambo ni mengi.
Siwezi. Mtoto mdogo kama yule siwezi, na wala siwezi kujishusha kwa mtoto mdogo kama yule.
Sawa sawa. Unajua kijiwe chenu bwana kimekuwa kina mambo mengi sana. Namaanisha mtaa wenu umekuwa na mambo mengi sana.
Ndio maana nimekuambia nataka nihame mtaa, ndo kinachofuata.
Maana hata kijiwe chako unachofanyia kazi.
Maana mtaa nimeuchoka. Mtaa umeuchoka kama nimeubeba kichwani. Kama mtaa nazunguka nao. Umenichosha.
Ase, ukiama hapo unatarajia kuhamia wapi?
Siwezi kukwambia. Sitaki kufuatwa.
Kabisa.
Naenda kukaa huko kwa watu wenye akili zao timamu, nyumba zenye uzungu uzungu fulani, hamna kuombana chumvi, hakuna kuombana vibiliti, hakuna kuombana chochote. Yaani huko ukinunua vibiliti vyako nunua vya jumla, chumvi zako za jumla.
Ase.
Sehemu kama labda Kinyerezi huko, sijui wapi wapi huko ndani ndani, ni sehemu penye hekima. Hamna mambo kama haya ya kidunia dunia yasioeleweka.
Sawa. Mimi nakuelewa sana Mama Salama, nakuelewa sana. Okay. Yako mengi zaidi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na hili, lakini kwa sasa nashindwa kabisa namna ya kuweza kufanya. Sijui tunatoka sasa hivi tunamfuata Mama Hasani nyumbani kwake. Tukamwambie nini?
Sina cha kumwambia, alichokipanga kukifanya nasubiria.
Okay, sawa. Turuhusu tuondoke.
Haya, inshallah.